Shika.
Marahaba, vipi?
Salama.
Ah, mbona saizi ndo mwaosha?
Hapa ndo malizia kuvikosha.
Shikamoo.
Eh, bibi kuwa upate yako. Ah, chaendelea nini?
Amefikaja? Kanimisi ndio tupiga story. Sasa mmemisi.
Misi. Fanya la maana kumisi. Kasahau nini leo? Kichwa alichokisahau mpaka kati ya mguu hapa kipi? Maana nikuulize wewe ulomisi, alafu ndipo niingie upande wa shilingi. Hicho alichokisahau mguu mosi mguu pili kakosea njia. Au kuna lipi lililomleta labda lililomsibu? Maana ndipo kuna mikopo ya serikali, labda kaja na habari za serikali mikopo. Nipe hicho kiti nikae. Ah. Ukuja na lipi? Karibu tu pelo ulokuja naye.
Lakini mama, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza
Hayakuhusu. Mimi hapa ndo nilokula embe mimi, nikala ndimu, nikala na limao. Tumboni miezi 9 mimi ndo nilobeba hela. Kwa hiyo hayakuhusu. Wewe ndio chanzo kila kitu kwa hela. Wewe ndio chanzo wa kila kitu. Si uliondoka ukamkimbia? Hela asingetokea sana na nani? Si wewe?
Lakini mama,
Umeomba lift tutakupiga naoni eh? Nitakupiga kibao kimoja tu. Kama utakuwa bubu utapata kigugumizi. Leo mwema yule. Ana wema gani yule? Si alimkimbia hapa akamwacha? Leo kaenda zunguka akarudi hapa. Alimkimbia hapa na chanzo cha nani kumwa nini kama sio yeye? Yes, ndo chanzo. Leo pana wema gani paka kurudi? Kasahau nini hapa? Hicho alichokisahau ndani kitu gani? Eti lakini mama ana nini? Yule muona mtu yule. Yule wewe muona mtu? Yule muona mtu. Nimeenda kumchukua Tanga. Nikamleta hapa kishindo kama mmoja na mtaa mzima. Lakini huu mchanga wa Zanzibar ni mbaya kwa kuku tu, miguu itakwenda upande. Lakini kwa binadamu nilijua kama utarudi hapa. Naomba uniachie tena, sitaki hata kumuona. Mlango unaingilia wewe na wewe mwenzio. Ndio atakayotokea. Sitaki hata kumuona.
Mimi niko sokoni hapa. Nimekuja kuchukua vitu vya dukani eh.
Hapo.
Okay, baadaye basi tutazungumza.
Baby nani huyu?
Wateja si unajua?
Wa dukani kwako?
Wa dukani wanasumbua. Hizi nywele mimi kwa sitaki ziwe kama hivi. Tim namna hii. Hata kidogo ungesuka. Au ulikuwa hujapenda leo ofa yangu ya kukutoa huku?
Nimependa. Na nimefurahi kweli mzee.
Okay.
Anza ndio sokoni. Ndio sokoni hapo umekuja kununua vitu.
Wewe Trisha. Hivi mbona unapenda kufuatilia nafuatilia nayo?
Nakufuatilia. Wewe nani kwani?
Wewe nani?
Sasa hizi nzuri kwema. Kwema. Asante. Vipi mwenye chumba hiki nimemkuta?
Sina uhakika.
Sasa hizi.
Nzuri, salama.
Salama.
Naam.
Kishuka, nimekuja hapa na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo na mimi? Kuna mapya hapa?
Hakuna mapya. Mazungumzo kuhusu mahusiano yetu.
Umetoka huko mpaka hapa. Mimi nilijua labda umepigwa na jua kali, ulikuwa umekuja kuomba maji ya kunywa, nilijua labda. Kwa kama unataka maji niambie nikugaie maji ya kunywa. Mimi sina muda wa kuongelea kuhusu masuala kabisa.
Sasa una maana gani ukisema kama huna muda wa kuongelea haya masuala?
Sikiliza.
Mimi mpenzi wangu huyu.
Sikiliza kwanza nyamaza.
Mpenzi wako eh?
Trisha, hebu. Trisha.
Hebu aende zake huko.
Wewe Trisha.
Huyu katoka wapi?
Trisha, wewe Trisha.
Tena ukome kabisa.
Trisha.
Niache.
Kuelewa Trisha.
Kwanza katoka wapi?
Trisha. Trisha, mbona unashindwa kuelewa? Hebu kwanza nisikilize, nisikilize Trisha.
Eti alafu ananichafua huko. Njoo sokoni.
Hebu nisikilize kwanza, nisikilize.
Hebu kwanza namuumiza mpenzi wangu.
Hebu nisikilize Trisha.
Unamuumiza mpenzi wangu. Kwenda kule.
Hivi Trisha wewe kuna nini? Hebu nisikilize kwanza. Ngoja.
Hivi una tatizo gani Trisha?
Kuna tatizo gani?
Mbona unapenda kunifuatilia fuatilia Trisha?
Ndio sokoni hapa. Mimi nakufuatilia. Eti huyu nani kwani?
Unajua sipendi katika maisha yangu kufuatiliwa na mtu kama wewe.
Upende wewe.
Sikiliza sana, kuomba wewe uende tuje kuongea.
Hebu niache kwanza.
Trisha, mbona wewe mbishi tunakuja kuongea siku nyingine Trisha, nenda.
Mtizame pale.
Nenda basi.
Hata mimi pia nilikaa nikafikiria nikasema kwamba nisifuatilie hili swala, lakini kadri siku zinavyoenda na ninavyozidi kukaa naona
Ni vizuri ungefanya hivyo. Kwa sababu haiwezekani kwa ulichonifanyia. Natasha, sina muda wa kuongea na wewe. Naomba uondoke.
basi nakuomba kidogo, hata dakika moja tu, dakika moja.
Naomba uondoke. Naomba uondoke, sitaki. Sitaki kuongea na wewe. Sina muda wa kuzungumza na wewe. Oya vipi?
Fresh.
Naomba uondoke Natasha.
Kishuka. Kishuka.
Vipi kwani dada? Pole basi.
Sawa. Kijana, kwa sasa uko huru na jisikie una amani tu. Mzee Kamanda, kijana wetu yuko huru, na naomba kwa hili ujue kwamba ni majukumu yetu ya kazi. Kwa hiyo pale tu inapobidi kufanya hivi basi ndo tunafanya, lakini inapolazimika kwamba sasa hivi ni basi, kwa hiyo tunatumia wajibu wetu wa kurudi mtaani. Kijana, naomba uyachukulie haya kama ni majukumu yetu ya kazi, na kwa sasa hivi utakuwa upo huru, jisikie uko amani kabisa, lakini utambue tu kwamba huko unakoenda ujifunze kutoka yaliyokuwepo hapa, usije ukarejea tena. Na naamini kwamba utakuwa umejifunza yaliyotokea hapa ndani na yaliyokuwa yapo nje ya uwezo wetu, imebidi tu ukubaliane nayo tu. Kwa hiyo mimi nikwambie kwa sasa hivi upo huru.
Nakuelewa afande.
Asante.
Na sina kikubwa cha kuambia ila nakwambia tu asante sana.
Usijali. Weka saini. Mzee Kamanda.
Afande, kumbuka maneno yangu niliyokuambia. Nataka mfanye kazi kama mlivyofundishwa, msifanye kazi kama mnavyotaka nyinyi wenyewe, kwa sababu mnaaminika na wananchi, mnaaminika na serikali. Kuna wengine wanafungwa kwa sababu wana kesi, wanastahili kufungwa, lakini kuna wengine wanafungwa hawana kesi, wanafika kuozea jela bila sababu yote. Mfanye kazi kama mlivyofundishwa. Mimi nakwenda zangu.
Bora hata nilikufunga shoga yangu, maana ulikuja hapa manywele matimu kabisa. Yaani hatari. Yaani ulikuwa kama sijui kitu gani, kama umefukuzwa umepamiwa na magari huko sijui, yani ukavunjika na nywele zenyewe ukaziacha huko huko.
Asante shoga yangu. Wewe acha ndio nifika huko. Najuta hata kwenda. Kitendo alichonifanyia Hamza, shoga yangu situkisahau.
Wewe kakufanyaje?
Nimemkuta Hamza mama na msichana mapenzi moto moto, wajua mubashara. Yaani bora pia umeniona nimekuja hapa nywele zimeachia, ile ni nafuu shoga yangu. Ungepigiwa tu simu Trisha kafa huko.
Pole sana. Lakini usione kwa mimi mwenzako nacheka kwa sababu nina furaha. Mimi sina hata furaha. Mimi mwenyewe leo nikuta yani aibu hata kuhadisia.
Na umefanyaje naye?
Si uliondoka hapo ukaniacha mimi hapa. Nikajidai kwamba uka peke yangu siwezi humu ndani nitoke. Nitoke niende kwa Kishuka. Nilichoenda kukuta nacho huko, yaani Kishuka alivyonitimua ni kama vile anijui. Kama vile sijai kuwa mke wake. Yaani kuliko mbwa. Nimekuja hapa yani mdogo haswa kama kikombe. Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi nikikaa hivi nikifikiria. Odi.
Habari ya hapa?
Salama tu.
Kwema.
Marahaba mwanangu, pole. Pole sana mwanangu, ndo mitihani.
Asante mama.
Haya, kwa tama chaka pumzika.
Pumzike.
Eti habari za hapa?
Habari za hapa kama maji ya baridi. Kwa sasa hivi nilivyomwona mwanangu.
Ushwari. Mimi najua, twende nyumbani bwana.
Salama, karibu shoga yangu.
Asante, wazima.
Wazima.
Mwenyeji mgeni. Sasa mwenyeji. Kwema.
Kwema, karibu.
Trisha.
Fresh.
Mimi nipo ndani, naenda kupumzika kidogo. Si unajua nimechoka.
Ah, poa.
Haya, baadaye.
Basi usisahau kufanya fanya humo ndani.
Usijali, usiwaze.
Shoga yangu, mimi nilikuwa nakuamini kwamba ni shoga yangu. Mambo yangu ya ndani afu unaenda kuyaanika kwa watu, unamaanisha nini?
Mambo gani labda?
Hili jambo alilofanya mwanangu, baada ya wewe kulijua, badala unifuate mimi, unaenda kuambia watu umeyazagaza mambo mtaani. Maana yake ni nini?
Sio kama nimeazagaza. Yako tele humo mitaani. Mimi mwenyewe nimesikia humo humo mitaani, wewe huyajui?
Sawa, hata kama yapo kibao, lakini wewe baada ya kulisikia, kwani usinifuate mimi unaenda kumwambia mke wa kamanda?
Mimi nije kuambia wewe, mimi mwenyewe najua hayajua.
Haya, maana wewe unaitwa sasa hivi ni malaika wa Mungu. Haya, tuachane na hayo. Vipi huyu shosti yuko hapa tena?
Eh, yuko hapa. Shamba kukaliki mama. Shamba jembe tu.
Kwa hapa jishughulisha na nini?
Kamfuata bebi. Kishuka.
Tena.
Ambembeleza eti arudiwe.
Kwa hiyo mimi kwa heri.
Karibu shoga yangu.
Haya.
Karibu.
Wala tu usinisindikize. Acha tu ni.
Ndio umenuna.
Halo. Ah, vipi ndugu yangu? Kwema vipi? Niko Nungwi. Kwa yule mtalaka wangu. Kwani na maana majanga alionifika wewe hujasikia? Hujasikia hata kidogo? Ngoja nikija Tanga nitakutafuta. Acha nikija Tanga nitakutafuta. Kweli nitakutafuta, tutaongea ndugu yangu. Haya poa, baadaye basi. Haya poa.
Hebu nisaidie maji ya kunywa.
Tina. Tina. Naam. Mletee baba yako maji ya kunywa.
Mama Tina. Unajua kitendo ulichokifanya kibaya sana, tena kibaya. Kitendo cha kumfukuza mkwe wetu hali ya kuwa unajua kwamba yule ni mke wa mwanetu. Pamoja na kwamba mwanetu kapata wenda wazimu, lakini yule hajamwacha.
Nisikilize Baba Tina.
We Hamza. Ah, Swaiba. Hapana cha vipi? Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Warubuhi.
Warubuhi. Haya.
Jamaa yangu mimi nikuulize swali. Hivi kumbe wewe huna kifua wewe?
Bado hujanifafanulia. Unamaanisha nini kuongea hivi?
Yaani wewe nilikwambia mambo lakini sasa hivi naona humu mitaani mote ya makwenea. Wakati mimi nilikwambia hii iwe siri yako baina ya mie na wewe.
Unajua Jobe, hapo unaponishangaza wewe. Swala gani unazungumzia hilo? Mimi nimelisambaza humu mtaani, hilo swala gani?
Kuhusu huyu Chudi, huyu Chudi huyu hasa.
Jobe, bado unanishangaza. Ili wewe swala hili la Chudi wewe unalijua fika, alafu leo umelifumbia macho. Hivi Jobe unashindwa nini wewe kwenda kutoa ushahidi, unashindwa nini wewe?
Nitoa ushahidi. Mimi habari ya kuchukuliwa hapa kwenda kupelekwa kila siku njoo, kila siku njoo, mambo ya kupelekwa mahakamani mie siweza. Mie kazi yangu kutibu, kutibu na mie.
Hivi wewe Jobe, kwa mfano yule Miki wewe kama ndugu yako, ungekubali?
Haya, nimeshakusikia. Wewe nenda.
Lakini na mimi ujumbe nishakufikishia, utoe ushahidi, hiyo sio jambo zuri.
Tena nisikilize.
Kwanza ungenisikiliza. Yule tulikwenda kumchukua kwa umbali na hana anayemtegemea isipokuwa sisi. Sasa unamfukuza ende wapi?
Hiyo mimi hainihusu. Na kisa alichonifanyia huyo unasema wewe ni mkuu wako, ni mkuu wako wewe. Na wewe umezoea. Umezoea kabisa. Mwanangu akibakwa kimya. Mwanangu akitiwa kichaa kimya. Wewe kazi yako kutetea tu. Kutetea. Nimechoka. Nimechoka nakwambia. Tena nimechoka mzee Mponda. Nimechoka. Nimechoka. Ulinitoa hapa kimbwa kinguruwe. Leo simuoni mtu yote, naonekana mimi mbando nilokuja kukuangalia hapa. Sasa nakwambia. Tena nakwambia ukae ukijua nitaondoka na wanangu nitakuacha kwa nyumba yako. Nitaondoka na wanangu nitakuacha kwa nyumba yako. Toa macho uangalie huku, nitaondoka na wanangu nitakuacha peke yako hapa.
Lakini mama haupaswi kuwa.
Na wewe nyamaza. Tena ushike adabu yako. Mimi nikiongea wewe lia. Na wazimu ni. Mimi naongea na babako kile temo tia mdomo wewe. Kwa nini unapoongea na watu wazima watia mdomo? Wewe kama nani? Wewe kama nani? Nimevunja kazi zangu ngapi kuja kufuatilia nyinyi? Mimi mpumbavu mimi? Mimi mjinga mimi? Nimeacha kazi zangu ngapi huko? Kumbe mwamudu mlinitia nini? Tena nyamaza kimya, hasa unapoona unaongea na babako mpumbavu wewe. Nitakuja kukupiga vibao tena usinicheke mimi. Ninapoongea naye sitaki uniletea, ninapoongea na babako utie maneno maneno kila time. Kwa nini unakuwa namna hiyo? Mtoto mdogo una mdomo kama nini? Unaweza kuwa ndio mauda ndio maneno. Ala, nimevunja kazi zangu ngapi kuja kukaa hapa? Alikuwa niona mtu huyu. Leo na mama nani, mama nani? Sio hapo leo nani anayemtaka? Ndugu zake wamekaa hapo. Watu wanapiga mapembe yao wasiwasi hawana. Kunisumbua mimi.
Mariam.
Rabe.
Naona leo pana kitu kipya hapa sitokielewa. Huyu ni nani huyu?
Huyo kwa hali nilomkuta nayo ilibidi nimchukue nije naye mpaka hapa nyumbani.
Bado sijajua. Huyu ni nani?
Wacha nikwambie ukweli. Huyo ni mume wangu wa ndoa. Lakini kuna matatizo yalitokea tu ndio ikabidi tutengane.
Mariam, una mume. Una ndoa. Mariam, kwa nini unasababisha matatizo makubwa katika hii nyumba yangu? Kwa nini umeshindwa kujieleza mapema kwamba wewe una mume?
Nimekosa, nisamehe.
Nikusamehe. Tayari nishakusamehe Mariam. Ila kwa taratibu mimi Mariam sitoweza kukuweka humo ndani ya nyumba yangu.
Nimekuelewa, lakini bado nahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwako.
Msaada gani unahitaji kutoka kwangu? Msaada upi? Nimekusaidia, umekaa kwenye nyumba yangu, umenikuta pwani na kazi zangu, nimekusaidia vyote hivyo. Isitoshe pia unashindwa kuniambia kwamba wewe umeolewa. Unataka nikusaidie nini mimi? Kipi unachotaka nikusaidie?
Nilikuwa nakuomba unisaidie tumpeleke ukaka mpaka nyumbani kwao.
Mariam. Okay, ngoja nitafikiria. Huenda labda nikakusaidia.
Sasa vijana, kama nilivyokuambia, ili swala imekuwa ngumu sana kufanyika pale kazini kwangu. Kwa hiyo na ndio maana nimewaita hapa nyumbani kwangu, kwa sababu hapa ndo niko huru napo sana. Naweza kufanya kitu chochote na mtu yote asijue.
Sawa, vipi vifaa nilivyokuambia mniletee, mmeniletea?
Ndio, tumekuja navyo.
Viko wapi?
Hivi hapa.
Ah, okay.
Baby, lakini mimi naogopa.
Mariam. Mariam. Tupo wapi hapa? Eti.
Hilali,
Nipo wapi? Mambo bro.
Safi.
Hapa tupo wapi? Mbona sielewi? Kuna nini kinaendelea?
tulia, usiwe na haraka. Nilikuwa nakuomba ukae.
Mariam. Vipi?
Mbona nakuita Mariam? Kuna nini kinaendelea?
Naona amerudi katika hali yake ya kawaida.
Amerudi katika hali yake? Nani karudi katika hali yake? Yaani amerudi katika hali yake.
Hilali mwangu, nakuomba utulie, ni historia ndefu.
Usiogope. Niamini mimi, niamini na dokta. Sawa.
Sasa nisikilizeni. Kwanza hili swala ni kubwa tofauti na mnavyofikiria, na pia sipendi kufanya maswala mara kwa mara, na sitapenda kwamba leo nimewasaidia kesho mkanijia tena na tatizo kama hili. Jueni mimi nafanya hivi kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi, kwa sababu nyinyi watoto wadogo, mnatakiwa saizi muwe shule, lakini hatima yake mnaenda kufanya vitu kama hivi, haviwasaidii chochote. Kwa hiyo naombeni sana, ili tunalolifanya hapa ni siri. Tumeelewana? Basi sawa, mimi nitawasaidia.
Mke wangu vipi tena? Vipi? Hebu kwanza ngoja. Hebu kwanza mke.
Mimi nishakwambia hayo maisha nimeyachoka. Umesikia? Kwa sababu mimi sasa hivi mpaka sasa hivi sijui mwanangu yuko wapi. Sijui amekufa yuko hai, mimi sielewi. Kwa hiyo nimekwambia, yani na wewe mwenyewe umekaa kimya, hakuna kinachoendelea hapa.
Mke wangu si kama ni makaa ya kimya. Hapa unaponyona mesha hasimiana na watu wote hapa Nungwi. Lakini mimi najitahidi. Tena taire haina haja ya kwenda safari kokoti we mke wangu. Hii nyumba nijenge kwa sababu yako we. Hakuna mwingine yoyote. Na tena takwandikia mpaka waraka. Usiuke mke wangu. Ah.
Hakuna cha kusubiri hapa. Nimeshakwambia mimi sasa hivi hapa huu mguu naondoka. Najua mwenyewe mbele ya safari nitakapoenda.
Hebu ngoja mke wangu. Ngoja. Tan tarararan tarararan tararara. Tan tarararan tarararan tararara. Tan tarararan tarararan tararara. Bondi kana mbio, bondi kana mbio. Jogo yo yo kana upinde. Dada we, mwezi unakutamani usiku kucha silali na kuwaza kitandani. Hebu dada mzia kati ukanipe ku tan ti ti tan ti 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 ti. Basi wangu. Ah.
Haya, nimeshakuelewa, lakini kitu kimoja. Msimamo wangu uko pale pale. Mwanangu sitaki aende na fanya unaloliweza. Lakini mwanangu asije akafungwa.
Ah, sawa. Ah, hakuna cha kufunga. Hakuna cha kufunga. Hakuna cha kufunga. Nyuma ya pazia mama. Nyuma ya pazia.
Tina, kwa kweli nina shida na wewe sana.
Na angalau nimekuona, nimepita sana asubuhi, nimehangaika hangaika kidogo mtaani lakini sijakuona. Please naomba nisikilize kidogo tu. Please. Ti.
Pole sana mwanangu kwa matatizo yaliyokukuta.
Asante sana Mama Chudi.
Mimi maana hata mimi ni mzazi, naumia sana kukaa ndani kwa kosa ambayo sio lako. Mbaya zaidi na niuma, kosa hili la kuweka ndani wewe linasababishwa na mwanangu.
Asante sana Mama Chudi. Najua kwamba ni masuala ya kawaida sana katika hii dunia. Hata mimi sikutegemea kama nitafikia kule nilipofikishwa. Ila nashukuru sasa hivi niko mtaani na naendelea vizuri. Ila naomba nikuulize swali. Hivi mwanao Chudi yuko wapi sasa hivi?
Yaani babangu, kama ni Chudi nimeshamtafuta kila sehemu, lakini mpaka sasa hivi sielewi aliko. Maana nimejaribu kuuliza kwa rafiki zake waliokuwa karibu naye, kila nayemuuliza ananiambia Chudi hajui aliko. Kwa mpaka sasa hivi yani nachanganyikiwa, sijui hata pa kumpata. Mbaya zaidi Chudi kafanya yani kila jirani hapa ananichukia. Sina hata nyumba nitakayoenda kuomba chumvi sasa hivi mwanangu. Aibu kubwa.
Machudi, pole sana.
Ndio hivyo inshallah.
Ila jingine nakuomba usikate tamaa kumtafuta Chudi. Kwa sababu Chudi hichi kitendo alichokifanya sio kitendo kizuri sana. Acha mimi niende.
Haya mwanangu, ila pole sana.
Asante sana Mama Chudi, mimi nishapoa.
Mimi mwenyewe naumia sana mpaka sasa hivi.
Vipi? Mama chizi kinoma vipi? Mazo sio ya mshaji wangu.
Bwana, hebu sikiliza bwana, ukikuta tu sasa hivi mtu amechili amesizi kama hivi.
Bwana, kwa sababu umechili kwa sababu mambo haya. Na pesa yako.
Sasa mimi unafikiria kwa maisha yako nitachili kwa kitu gani?
Vipi? MT mama. Maisha.
Hebu sikiliza mwanangu, hii imeisha sio.
Huzuni moyoni tafrani, nachokiona chanivunja moyo, asubuhi, mchana na jioni. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia. Tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Walopoteza kazi, wakolopotea hawaonekani, wakolopoteza uhai, wako walopata dosari. Every day kichwa kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu. Sisi binadamu ndo kikwazo, tunaishi kwa imani potofu. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia.